Juma, ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu ngumu ya Polisi Tanzania, wapi umepatikana?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa hatujawahi kuwafunga Polisi. Walikuwa wanatufunga nyumbani na wanatufunga ugenini. Kwa hiyo tulijipanga kuja kuhakikisha mchezo huu tunapata matokeo na tunashukuru Mungu tumepata matokeo.
Unadhani ubora wa KMC kwenye mchezo wa leo ulikuwa maeneo gani?
Ubora wa KMC mimi naweza nikasema KMC toka imepanda daraja, ubora wake ni huo. Msimu huu hatukuanza vizuri, tulikuwa tupate matokeo mfululizo. Ndio maana watu wakaona kama timu si bora, lakini ubora wa KMC toka mwaka wa kwanza ilipopanda daraja. Leo tulijiandaa kuja kupata matokeo.
Juma kocha, Juma mchezaji, ukiwa uwanjani, ukiwa golini pale, huwa unazungumza nini na wachezaji wako ambao wengi ni hawana experience kubwa kulinganisha na wewe?
Kwanza nachoweza kusema nahisi kama nilichelewa. Nilichelewa kusoma. Kama ningelijua mwaka wa kwanza tunaanza kucheza ligi ningeanza kusoma. Kwa maana vitu vingi nakuwa najua, hata mazoezi ambayo walimu wanafanyisha, kama ni na weakness ya hilo ambalo wanafanyisha nitafanya kwa jitihada, nitafanya mara mbili ya ziada. Kwa hiyo kwangu mimi nasema ni kitu kikubwa sana, na kuna vitu vingi unaona na kuna vitu vingi mwalimu anasema. Kwa hiyo nadhani nimekuwa ni kiongozi mzuri ambaye naweza nikamsaidia mwalimu ndani ya pitch. Mwalimu yuko nje lakini mimi nipo ndani ya pitch, kwa hiyo kuna vitu vingi naweza kusolve ndani ya pitch. Na nasema ni faida kwa timu na ni faida kwa wadogo zangu ambao wanacheza nao.
Umecheza ligi kuu kwa misimu mingi sana. Kwa kifupi tu, tofauti ya msimu huu na misimu mingine,
Msimu huu ligi imekuwa ngumu kwa sababu kwanza timu nyingi zina uwezo wa kuwalipa wachezaji. Miaka ya nyuma shida ilikuwa kubwa kwenye kulipa mishahara. Kwa hiyo kuna timu zilikuwa ziko wiki kutokana na wachezaji hawalipwi, na wachezaji wasipolipwa, wachezaji wengi walikuwa wakiondoka, wachezaji wazuri wanaondoka kwenye timu wanaendelea kutafuta maisha mengine. Kwa hiyo sasa hivi ligi imekuwa ni ngumu kwa sababu kila timu ina uwezo wa kulipa mshahara. Kwenye hilo tuwapongeze TFF na bodi ya ligi. Kama wanaweza kutafuta wadhamini wengine wengi, mimi naamini mwaka unaofuata na miaka mingine ligi inaweza ikawa bora zaidi ya hivi. Kwa hiyo mwaka huu ligi ni ngumu kwa sababu kila timu ina uwezo wa kulipa, kawalipa wachezaji na kawalipa walimu. Kwa hiyo imeongeza ugumu kwenye ligi.
unaiona wapi KMC mwishoni mwa msimu huu?
Kama timu kila timu ina malengo yake na malengo ni silaha ya timu. Huwezi kutoa malengo ya timu kabla msimu haujaisha. Tulikaa tukajiwekea malengo, kuna position tumejiwekea malengo tumalize katika.
Position gani? Position.
Nadhani hayo ni malengo ya timu na malengo ya timu ni silaha. Hiyo ni silaha ya timu, imejiwekea malengo kumaliza katika nafasi ambazo sisi wenyewe tumejiwekea. Kwa hiyo mimi naamini kwa umoja, kwa ushirikiano tutatimiza lengo letu, kwa sababu ndio huwa utaratibu wetu. Mwanzo wa msimu tunakaa wachezaji na viongozi tunaweka malengo. Kwa hiyo mimi naamini tutapambana kuhakikisha malengo yetu tunayatimiza.
Unamwona Juma Kaseja akiwa mchezaji wa timu za ligi kuu kwa misimu mingapi mbele?
Juma Kaseja bado ana uwezo mkubwa sana wa kucheza, kwa sababu kinachoangaliwa kwenye kucheza ni performance, akiangaliwi age. Juma Kaseja ni mkubwa ukilinganisha na wachezaji ambao wanacheza sasa hivi. Nilianza kucheza kabla yao, lakini wakati naanza kucheza sikuwa mkubwa, nilikuwa mdogo. Kwa hiyo nasema ni mkubwa kwa sababu nilianza kutangulia kucheza na nawazidi umri. Kwa hiyo bado nina nafasi ya kucheza na nitaendelea kucheza na sio kwenye ligi tu, bado na uwezo mkubwa wa kucheza. Kwa hiyo mimi nadhani na inakuwa ni darasa zuri kwa wadogo zetu, wakiniona nacheza kuna vitu vingi wanajifunza.
Mpaka lini sasa?
Bado nacheza kwa sababu watu wengi wanashindwa kucheza kwa sababu ya injury na uwezo. Labda nikuulize tu, wewe unaonaje, uwezo sina wa kucheza?
Huna injury, uwezo unao,
Mimi nadhani kwa sababu jibu umeshalipata, sina injury na uwezo bado ninao, kwa hiyo nafasi ya kuendelea kucheza.
bado upo.
Bado nipo na ni somo kwa wadogo zetu, wanatakiwa waendelee kujifunza kwa kuona.
Siri ya wewe kuendelea kuwa na uwezo na kutopata injury hizi za mara kwa mara ama sugu ni nini? Wadokeze wadogo zako sasa.
Mimi nadhani mpira una makatazo yake na una makubalio yake. Kuna vitu mnakatazwa msifanye, unatakiwa kufanya. Unatakiwa ule vizuri, ulale mapema na kufanya mazoezi kwa jitihada. Na unatakiwa kumsikiliza kila mtu atayekwambia, iwe mdogo iwe mkubwa. Nadhani ni malengo na utambue hii ndo kazi ambayo inakufanya upate hela na uendeshe familia yako. Kwa hiyo siri kubwa ni kufanya mazoezi, discipline, vile ambavyo mnakatazwa msifanye unatakiwa vifuate. Kwa hiyo Sababu kubwa ambayo inanifanya nisiwe na injury, niko fit na ninafanya mazoezi kwa nguvu na kwa kujitolea zaidi, na namshukuru Mungu naye anaweza kunijalia na kunikinga na ajali.
Siri ya Juma Kaseja kwa wachezaji wa ligi kuu ya NBC pamoja na wachezaji wa ligi zingine, kwa nini yupo na ataendelea kuwepo? Mimi ni Karim Boimanda, kumiliki na kuziongoza kamera yupo Sama Sefu. Ligi Kuu TV tufuate kule YouTube, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la TPL Board.